Mimi kabla hatujaenda kabla sijasongeza maneno, mimi naitwa Nicholas Dumukwang. Mimi ni mkaaji wa Ortum, mahali nilizaliwa kule Ortum, Batei location.
Kule Ortum.
Nika hapa hapa nikakuja Kapenguria, nimenunua shamba langu hapa Morgojit. Sasa ninatumikia sehemu mbili, naenda chini narudi pande hii. So kabla ya kuzaliwa ni Ortum na masomo ni Ortum, alafu Tartar intermediate, alafu toka intermediate sasa ikawa secondary, kutoka pale ikawa Minister of Education.
Naam.
Nikafanya katika idara ya education kwa miaka ya 30, alafu toka pale ikafikia 55. So kutoka 55 sini kustaafu. Kustaafu kile kitakuja hapa katikati, kabla hatujatunga Senior Citizen Organization, shida ilikuwa kubwa sana kwa wale ambao tunaona kwa nje waliostaafu mbele yetu, na walikuwa wanachukua muda sana kupata pesa zao za kustaafu. Ilikuwa anaenda mpaka mwaka 3, zingine zinapotea, wengine wanaweza fariki kabla hawajapata hizo pesa.
Hiyo sasa ni baada ya wewe kustaafu.
Baada ya mimi kustaafu ndio nikawaona mambo kama haya. Pili pile vile kulipwa ilikuwa shida, kama ikiona maneno mengine wakati huo, wakati nalipwa ikiwa ni arrears nyingi, nasema ingine itakuja mwezi ujao, hii ingine imekatwa, hii inaenda namna hiyo. Sasa tukaona hii lazima tutunge kitu ambayo tutakuwa na sauti. Sauti hiyo ndio ambao tumetunga sasa, tukaja na slogan yetu, retired but not tired, to continue offering essential services to our communities na wenzetu pia. Haya ni kusema tutafanya yote mbili, tutatumikia bila masumbuko, hatulipwi. Hii organization hatulipwi, ni kujitolea kusaidia wale ambao wako nje na wale ambao hawana usaidizi wa njia yeyote ya kujisaidia.
Hebu angalia Bwana Philip, Bwana Nicholas, hili swala sijui nitaliondoa namna gani, lakini tutaendelea kusukumana nalo. Angalia Bwana Nicholas, umehudumu katika Wizara ya Elimu kwa miaka 30 hizo zote, na kabla ya kustaafu kwako, baada ya wewe kustaafu sasa ukaona kwamba wale ambao wako nyumbani ambao wamestaafu wanakabiliana na changamoto si haba, ndo ukaja na hili swala la kuunda hii organization ambayo inaweka pamoja ili kuarticulate their issues kwa njia moja ama nyingine, kuwa katika mstari mzuri tena zaidi.
Yes. Ama nyingine ya.
Nataka Bwana Nicholas nieleze labda Kenya ya sasa na ya kitambo, nyakati zenu, state of the nation, kwa njia ile ama nyingine. Je, kuna utofauti wowote ambao, kwa sababu unaona umebukia chumvi nyingi, je, kuna utofauti wowote ukilinganisha Kenya ya sasa na Kenya ya kitambo katika masuala ya kiuongozi?
Kwa hapo ilikuwa baada ya si kutoka, sisi ndio tulianza na wazungu baada ya 64, na ilikuwa ni emerging nation, emerging nation.
Yes.
Economy ya siku zile zilikuwa chini, so mshahara ilikuwa kidogo, na ukipata shilingi 3,000 ile ilikuwa ya wajumbe, we ni mtu mkubwa, equivalent to how much today? 300,000, eh? Kitu kama hicho. So wakati inakuja ilikuwa shida, hizi pesa ilikuwa shida. Tofauti ni kwamba nchi ilikuja ikapata uhuru, uhuru kupata watu wakafurahi, nasema tutatumikiwa vizuri. Na baada ya hapo ilikuja vizuri, mahali tu ni kasoro kasoro, haikosi hiyo kila mahali, lakini ikafika baada ya 2010 2010 tulitarajia mambo ukeuke. Hatukuingizwa katika system iko kwa nini, lakini consideration sisi kuungana na wengine kufanya kazi pamoja, tukawa isolated. Discrimination because of aging, just because we have retired from services, wakatuweka kama we are not longer productive, na hali tungali strong and energetic. Mtu wa mwaka 55 si ni kijana, kijana kabisa, mpaka wakati yeye mwenyewe itatoka 80 ndio utaona mtu naanza kukataa ingine na wache wengine. But here between 60 and 7 and 80, somebody is still strong.
Naam.
Tungali naenda shamba hata sahizi, I'm engaging in something very big. Hata wale wengine. But what comes to be between here ni mbaya kabisa.
Naam.
Mtu akikaa bure na kuwa idle, mtu nasaeka na mtu nachoka, na si kusaeka na choka, ndio unaona mtu naenda mbio mbio mbio, hakuna kitu cha kufanya. Kile serikali ingefanya ni moja, tuwe na inclusiveness katika kazi zote. System, board of governors, board of management ya kila mahali, parastatal na wapi, hawa senior citizens ndio wanaingia pale kama school committees. Kuna education officers, they are not selected, they are not nominated. Hawa ndio wanaenda kuchimbua huko na kuleta juu shule iende kwa utaratibu ile iko na plans. But instead inakuwa threat kwa huyu mtu msomi zaidi, kwa wale wako kwa system, kwa mtu huyu mkubwa kuja. So wanaona ni heri kuchukua hii ya chini, alafu ndio kazi kuna kwanga rahisi kwa hawa. When they can command, they can do anything. Lakini watu kama sisi sasa hawezi command, sisi ndio na command.
Ukiangalia sasa hivi ndio umezungumza kuhusu swala la kutengwa kwa wazee. Na ukiangalia kwa kina tena zaidi taifa letu la Kenya, wazee ndio wamestaafu, lakini kuna kazi ambazo wangefaa kusaidia pakubwa tena zaidi. Uchumi vile umetaja kwamba ulikuwa wa kiwango cha chini pale. Sasa hivi tunapozungumza ni kwamba taifa letu madeni yako mengi sana. Sijui kwa mtazamo wako na uelewa wako kuhusu mambo ya uchumi, ni kipi ambacho ungeshauri kwa sasa?
Asante. Kwa upande ya uchumi, kwa kabla ya hiyo uchumi sijakuja kwa uchumi, lakini uchumi ucha kama management iko sawasawa kule mbele.
Naam.
Competent people wawe katika system hii ambao kinaongoza. Hapana vijana ya 50 kurudi nyuma. Inatakiwa mtu kama anakuwa kidogo sana ni 50. Ndio management inaingia vizuri. Alafu uende uongozini. For instance, huwezi kupata kijana ya mwaka 40 na kuja MCA. Hawa ndio na promote economy ya nchi. Hawa ndio wako katika masomo, hawa ndio wako katika employment, hawa ndio wako katika upande yote ya kujenga nchi. Lakini ikifikia senior citizens, hawa ndio wenye kuongoza. Kwa sababu itakuwa ni moja tu, ujuzi ile wako naye na competence ndio itafanya hii economy inafufuka na inaenda vizuri. Direction, management, guidance, hawa ndio napeana. Lakini huwezi kutoa mtoto achamaliza upande wake management ya nyumba, nyumba ya family, kwenda kwa public. So wide kwa mtu huyu kidogo. Ni wide sana.
Unataka kuniambia Bwana Nicholas kwamba kutokana na uongozi wa pale juu umeweza kuweka mambo yawe katika hali kama hii nchini Kenya?
Inakuwa ina conflict kwa huyu mdogo na yule mkubwa.
Naam.
Hawaendi pamoja, hawataenda pamoja. Huyu mdogo anataka aende mbele, speed yake ile ya kijana. Na kitu moja lazima hapa wafahamu ya kwamba ujuzi ni ya maana kuliko masomo yenyewe. Umesoma ndio, lakini ujuzi hujakuwa nayo. So you come direct kutoka shule Na kuingia system, na hii system we bado kuzoea hii ya management, hujazoea, we bado student. So ile kitu tulikuwa wakati wa wasungu, unakuja nakuja namba 3, kulikuwa kuna deputy hapa. Wewe kuja hata kama iko degree au ngapi, unakuja namba 3, unafunza kwa huyu namba 2, si number 1, namba 2. Alafu namba 2 akisonga pale, we naingia 2. So 2 sasa kama iko nafasi kwa kando ingine, huyu 2 ambao umejifunza ndio nasombwa huko. Hiyo ndio vile kazi ilikuwa, management ya uzungu ilikuwa sawasawa. Alafu kuna kitu katika sheria yetu ya mbele, katika store kuna vitu maridadi maridadi store. Mimi nachukua hiyo kwa mfano. Katika store kuna television, kuna nini hizi vichuma, kuna nini, sababu stores ni nyingi sana ya aina mbalimbali. And out of this huna hata moja, you will be tempted kuchukua hii kitu, kitakufunga jela, utafungwa jela. Hapana iko msamaha kusema sorry kama ya leo. You can't say sorry and then you have committed the offense. No, how? Si ni deliberate.
Angalia hapa sasa hivi tunashuhudia mvutano kati ya serikali kupitia Wizara ya Afya nchini Kenya na magavana. Wanasema kwamba kufikia sasa magavana, ng'ang'aneni na mpambane na masuala yenu ya madaktari. Wamejitenga na magavana vilevile pia kupitia baraza lake la magavana nchini Kenya wanasema sasa liwe na liwalo, nyinyi mtakula kalamu, mtaelekea nyumbani. Je, hali iko namna gani ukiangalia taswira ya hali ya afya nchini, kaunti zetu, na ukumbuke pia kwamba wale ambao wako katika mstari wa mbele kuzungumza masuala haya ni magavana, baadhi yao ni wale ambao watakuwa wanakamilisha tamu yao mwaka wa 2022. Angalia Gavana Ali Hassan Joho, angalia Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, angalia Gavana Jackson Mandago, angalia vile vile pia Gavana Alex Tolgos. Wote ndio wako katika hatamu yao ya pili. Mambo ni mengi sana, tutaishia wapi?
Kwanza nahurumia sana madaktari. Na hii kitu nataka kuambia serikali ama state, watu wa kwanza ambao maslahi yao inatakiwa kuchungwa ni madaktari. Hawa daktari nachunga yeye ambao iko top. Hakuna daktari ingine, ni daktari hawa. Wanachunga hawa milioni 40 hawa madaktari. So their problems ni kuaddress mara moja, mambo yao isije ikawa pamoja sawa na raia. System katika employment ya daktari ni national government ndio iweze. Hii mini nini hiki cha ugatuzi hawawezi. Pesa saa zile mahitaji ya daktari ni nyingi sana, ndio unaona hata hospitali yenyewe inaenda chini. So kung'ang'ania hizi kwa sababu pesa inatakiwa kuja government, katika nini county government, haifai. Wache iwe katika national government ndio iwe direct. Kama iko nini, kama iko msaada kutoka nje, ije hapa. And then minister wa health ama katika Minister of Health wawe active sana kuona ya kwamba hawa wadaktari wako kwa hali mzuri kabisa. Kama hawa wanalia kiafya, wenzao wameenda katika corona, wengi wamepoteza wenzao, kuna danger kwa hao pia waliobaki. Wengine unaona mwenzako akiwa subtracted, subtracted, wewe hujui yako ililini. That's why they are crying so much. So hii mambo ya pesa zao siwapatie hii bilioni ama bilioni trilioni, wacha ikiletwe na iende katika Minister of Health, madaktari wawe kasita ila mzuri kabisa, ili nchi iwe sawa.
Kuna hii ambao unasema nalete hii ya inoculation. Sawa sawa, inalete, lakini who will be doing it? Ni nani atatengeneza? Si daktari huyu? Na umetoa, na atatengeneza tena? Huwezi kutoa nje yule asiye na ujuzi kuja kutengeneza inoculation. When ni minister wa health, you might not be a trained doctor. Now wewe natoa order kupatia hawa professionals ambao wako katika hali yao.
Naam.
Sasa huwezi command hawa, hawa ndio wangecommand. You take advice from them so that you work. Hiyo ndio vile kazi ya serikali inakwenda.
Inamaanisha kwamba katika uzungumzi wako inafaa kuweka mtu ambaye anaelewa ile docket vizuri kabisa. Kama ni wizara fulani, ni mtu ambaye anaelewa kile ambacho anakitekeleza ili anapoongoza ile wizara. Manake ni swala ambalo tumeshuhudia nchini Kenya, Bwana Nicholas Domoikwang, kwamba unapata mtu anawekwa labda katika wizara nyingine, lakini haelewi, na kama anaelewa kwa kiwango kidogo. Unajaribu kunieleza nini pale?
Nataka ile nasema kwa kazi, hata kama nawekwa pale bila ujuzi ya kwa daktari, lakini awe akiwa na hawa, awe akitake advice kutoka kwa hawa, ndio kazi inaenda rahisi. Lakini hakuna pesa, mtapikwa kalamu threatening these doctors. Je, hospitali itabaki tayari? Saa hii kuna madaktari, kuna mahospitali, hakuna watu, watu wako straight. Why don't you sympathize to them? Na hawa ndio right yao, it is salary, it is allowances where they qualify to be receiving.
Naam.
Now haya ngine wewe na threaten hawa nadai haki yao, unatoa haifai. Kitu kizuri, kaa chini, usiogope, kaa chini, itisha ile inaitwa nini, kamkunji kubwa. Hebu jameni, sisi pande hatuna pesa, lakini hebu tusemeni, hakuna haja ya kutoa wachache representative. Hapana, hapana. Ita mkutano ile ya hall, kwa sababu kila mtu atoa pale, natoa pale, natoa pale. Hii wengine hii hapana. Weka kama sisi wakati wa mbele, sisi si wakati huu sasa. Mbele tunaita wote, mkaa mbele, zungumza, kila mtu natoa yote na list hapa. So what is your conclusion, gentlemen? Watu wanatoa, anasema kwenda hivi, weka hivi na hivi. Basi wachia sisi. Sasa twende kwa muda fulani. Sisi nasikia tumeridhika, si kila mtu ametoa. So hiyo ndio kitu ile mimi nataka, naomba serikali wachukue hawa katika national government. Otherwise inasumbua hawa madaktari, hawatakuwa kwa hali mzuri. Itakuwa kama ile profession walikuwa wako nayo haifai kitu kwa hawa, na hali inatakiwa kufaa watu, nation. Ile training government ilifanya pesa mingi sana. Wao watu wanaenda mwaka 10, wengine wanaenda mwaka ngapi wakijitrain. Sasa kutoka pale ana expect good services kurenda kwa watu, alafu na expect kitu kidogo kupata ya kuweza kulisha hata watoto wake. Now hapa kumetokea hii kitu ambao hatuna pesa. Uenda kwa kaunti, kaunti hana pesa, si ndio hii ya municipal hii hawezi kutosha daktari moja. Sasa wewe utapataje huyu mtu? Kazi zinasimama. Wale wagonjwa nazidi kuongezeka katika reserve. Wakicha ati kufikiria daktari yao iko pale.
Naam.
Hakuna nyumba, hakuna daktari, dawa hakuna. Imetoka wapi? Kazi imeanza, nani amefanya order? Na kama iko order, who has brought the money, who has paid for the money? County hana pesa ya kulipa, alafu nalete hapa kutreat our community. Now tunaona pale imekuwa na nini hapo, imekuwa na distortion kidogo.
Ni swala pia Bwana Nicholas ambalo linanipelekea niulize swali hili kwamba hatuna washauri. Manake ukiangalia iwe ni serikali kuu, iwe ni ya kaunti na labda katika wizara, kuwe na wale advisors ambao wanawashauri. Hakukuwa na ushauri wa kutosha hapo awali ya kugatua labda sekta ya afya katika vitengo vya kaunti. Na tukitoka mahali pale, magavana The big question we are trying to ask ourselves this morning ni kwamba wako na washauri magavana wote, tuseme kwa mfano katika jamhuri yetu ya Kenya, ambao wanawashauri kwamba hapa ni kitengo hiki, tunatoka hapa sasa, gavana wachana na hiyo, gavana fanya hiki, wako nao?
Ni simple sana kupata answer kwa serikali, kupata answer mbele kabla ya ugatuzi. Ukipata wale leaders wa mbele walikuwa wakifaulu kwa kazi zao, kwa sababu kila mwezi, tuseme wanasiasa, kila mwezi iko katika location hii, mwezi ujao sub county ile, location ile, akienda round, na katika hiyo location kuna wazee wake. Wazee hawa ndio wana mobilize watu, kuna barasa siku zile. Wanapo huyu mshauri akija, huyu mwanasiasa akija, anakaa na hawa au wanaongea kitoka kila mahali wakiadvise yeye, iko hivi na hivi. Hiyo ndio vile unaona wale viongozi wa mbele walikuwa na faulu.
Alright.
Kucha inakuja sasa wakati wa ugatuzi 2010 ikapatikana kwamba kila kitu yote narudishwa nyumbani. Na hiyo ilikuwa uvutano kati ya uko mbele, kwa kuwa mambo imetengenezwa kwa national katika kwa muda mrefu. Wacha iwe chini, watu wa develop area yao, pesa itoko ije hapa chini, iwe rahisi mambo ya nini, maendeleo iwe rahisi katika boma. So imekuwa opposite, asifiki pale kwa sababu governor sasa sisi ndio wenye kukua pamoja. Senior citizen wale ama rudisha kwamba retirees ni officers, ni retired officers ambao walikuwa katika hizi vitengo vyote vya serikali, all departments. So governor sasa naita watu wale senior citizens na kupatia sisi program. Tutakuwa tukizungumza siku fulani, tukuwa namna hii namna hii. Sasa sisi tungekuwa kwa kila mwezi sisi tunabaki kama wale naitwa komiti yake ama cabinet ya nje, shadow cabinet, we can say shadow cabinet. Sisi tuwe pale, kama tunaona kitu nalemewa nje, tunarudi namwambia bwana, iko kuna outcry pale, fanya hivi na hivi na hivi, kimbia huko, saisha pale, saisha pale. Okay. Pili, MCA. MCA lazima awe na sisi ambao haiko saizi. Angekuwa na sisi hata pengine ndio apeleke kwa mkubwa. Nao kila mtu nachukua njia yake kwa leo, kila mtu nachukua njia yake, hapana kuona mwingine. Na hii ndio neno nilikuja na ile kitu nasema not longer productive. That they are not longer productive. Na wakiija kwa sisi, sisi ndio productive kuliko hawa. It is vice versa. Sasa sisi tumefanya vitu vingi. Sisi kabla ya kwamba naweza rudi nyuma kidogo.
Naam.
Kabla ya nini, huwezi kwenda kwa ofisi kama bado kwa trained. Uwe na degree ama hapana.
Unamaanisha nini?
Na maanisha you go back to government training institute. Unaenda kwa training ya management. Una train, unaenda katika pale kuna departments. Unapoenda pale unaingia ile department ambayo utaingia.
Hiyo ni ya kitambo.
Sawa sawa. Ndio narudisha we nyuma. Ili ukija katika hiyo ofisi unaelewa. Unaingia kama we mtu ya finance, unaingia katika financial instructions, guidance na mambo yote. Ukitoka katika hapa uje Minister for Finance ama iwe na nini ile permanent secretary. Kidogo nachezea, anajua hii inaingia, hii inaingia, hii inaingia, hii. So kubit bush, kuna kitu hapa. Kuna pesa ambazo zinaingianga katika department mingi sana, kwa million, billion, million inakuja.
Yes.
Wewe uelewi, hujafundishwa huko. So you stumble into some money Ambao uja account, ujui ku account ni nyingi sana. Ndio unaona najaza mfuko hii, najaza mfuko hii, ngoja kidogo, najaza mfuko hii. Ujui hapa inahesabika, ujui inahesabika. Wewe unacheza hapa kidogo, inaanza kutokea huko kureflect kwamba kuna shortage, kuna shortage. Una ujuzi, unafikiri kitu ambao inaenda potea. Hapana, hiyo ndio sababu inatakiwa tulikuwa na kwa trained. Masomo ni tofauti na training.
Ni tofauti sana.
Na training. Wewe natoka shule, unatoka Makerere, Dar es Salaam. Dar es Salaam ilikuwa ya pili katika kwa university ya pili, ya kwanza ni Makerere. Unakuja hii Uganda, hii nani, hii nini, namba 3 ni Kenya, East Africa 3. Ndio ikatengeneza hiyo 1949. So hiyo inakuja unaleta pole pole. Sasa ukija hapa umekuwa mzuri kama hii meza yako hii. Hii umekuwa trained, huwezi kuingia hapa alafu naanza hii kazi. These machines here zinaenda dunia, si ndio? Lakini huwezi cooperate kama bado kuwa trained. No.
Ni ukweli.
Kwa masomo umesomea, kwa papers.
Naam.
Lakini unaingia nyumba hii ingine next, uwe trained. Kutoka hapa unakuja desk hiyo mahali waiko.
Kabisa.
Sasa we ukiweka hewani huko atajua, najua. Hiyo ndio vile inavyokuwa.
Hey.
So hiyo ndio hacha tulikuwa nataka, na tungali naomba governor tukae pamoja kuendesha West Pokot County. Alafu hii mradi ni nyingi sana hapa, lakini kama kila mwaka natengeneza tano tano inji, maana ya hii kitu chokwa ama hii inaitwa ugatuzi. Ugatuzi hii ni kusema develop your area. Sasa mwaka 5 imeisha, hakuna development. Hakuna development ambao inaonekana. Ni kufutana. Hakuna kufutana, ndio machines zinakongana. Hizi machine inakongana kwa sababu kila moja ni planned. Haiko sharp. Nafahamu vile mimi nasema.
Niko na kufuatilia.
Mtus. Mtus nya, mtus nya. Ndio mimi naambia wewe upeleka huko GTI, atoke huko aje hapa. Alafu wakitoka huko, mimi nakuambia dakika moja utaona nyumba naamuka.
Sasa wewe unasema kwamba wapitie yale mafundisho baada ya kuchaguliwa sasa kama kiongozi, ama wakati ambapo anatafuta uongozi ili aweze kuongoza, na wale labda maafisa baada ya kuteuliwa ama kuwa appointed katika wizara zao mbalimbali ndio apewe mafundisho, ama unamaanisha nini?
Nasema induction course is not enough. Hawa wanapelekanga ya induction course ya nini ya wiki moja is not enough to run an office. No. GTI. Na hiyo unaenda mwezi 3. Unaenda mwezi huu maliza. Mwezi ujao maliza. Ile ingine maliza. Na kuambia akitoka huko, hii kitabu hii kubwa hii financial instructions ingine Kalamazoo na vitu vingine vile inatumika clean. Na hata temptation ya hizi pesa hazitakuwako tena.
Naam.
Kila moja hapana pangia nasema mimi nitapata nataka kwenda hii na hii, hapana. Atajua ni public money.
Kuna kitu ambacho kinasema divide and rule.
Ne.
Ukiangalia katika uongozi mbalimbali, tawala mbalimbali katika mataifa ya Afrika Mashariki ama East African countries, utaona kwamba ndio imekita mizizi, ambapo kiongozi anagawa kama ni wazee katikati, kuna wazee wanasema kwamba wako mrengo fulani, wazee wengine wako mrengo fulani. Je, katika picha na ukiipigia darubini swala hili, unaona kwamba wakati mmoja utaondoka katika vichwa vya viongozi?
Kwanza hiyo kukawa hiyo naanza kutangulia kwanza ni gani ile mbaya hiyo weka kando, hii gani ile ichora gani ile Alafu nalete pande hii, chora ile nilete pande ile, hii ingine hii ambayo nalete twashishi, wacha ikae huko, nyinyi kujeni pande hii. Hiyo ndio divide and rule. Na hawa naimba nyimbo, lakini hawa ni wale ambao wangelete nini maendeleo. Hawa ndio wako na subject ya kuweza kumwambia tunataka kwenda hivi na hivi. Lakini kwa fear, kuna kitu hapa naitwa threat katika uongozi. Kama sisi, we are not a threat to them. Si tumewacha kazi yetu ni advice, mentorship ambao tunapeana wapate kuendelea. Na in actual fact, Bwana Meut, inji, chukua inji, you are proud of your county, kuona ya kwamba kinasonga, na kinaposonga hata we na furahi, na ikitaramuka hata we na husunika, kwa sababu una nguvu, una nia, lakini una nguvu. Na wakati una nguvu unatazamia huyu mwingine asaidie, lakini ndio nazidi kuua ama asifanye. When I say kuua, asifanye, kwa sababu ye mwenyewe najua kitu kama hapa, we have enough money, na tukienda mwezi moja moja, mwezi moja moja moja, hakika tuko mbali. Tuna maji ya kutosha, kuna irrigation scheme nyingi hapa Sigor. Irrigation ya kwanza 1974 na ililetwa na Mheshimiwa Korelach pamoja na Cereal Board ambayo iko Makutano, ni James Korelach. Now kutoka pale kuna ile ya Amolem, hiyo jina ingine inaitwa Cheptapesia. Hiyo ni ya irrigation scheme iko pale. Kuna tungine tulikuwa tumepropose kule upande wa Lumut, mahali National Youth Service ilikuwako, ingekuwa tatu. Hii sasa hiyo irrigation ina serve Lumut, hii ina serve hii ina serve Seker ya Amolem, ina serve Seker na Masol. Haya, hii yote kama alikuwa analete tangu siku zile, mbali sana. Maji ya Muruny enough kuzunguka hapa. Maji ya Tartar Waterfall ile tulikuwa tumeweka kwa program 207 ilikuwa nafika, ndio hii ya pande ya Serewa, pande ya chini. Ile ya mbele hii ambayo Mount Elgon pale inatosha kulete ng'ambo ile ya Nakuyen.
Naam.
Kuna mzee mmoja alikuwa ametengeneza plan kubwa sana ya bilioni ya dam katika ng'ambo ile. Huyo anaitwa Kasile, iko Kodich. Alitengeneza ambao ingechukua 5 years, ni kama ile Aswan Dam, na amepropose pale, akapeleka Nairobi, akapatia wakubwa, ni wakubwa hao ni viongozi. Wakasema, "Nani alipatia wewe hii kitu?" Anasema, "Mimi nilipanga." Okay, sawa. Haya, sasa walikuwa nafikiri kuna mwingine ameingia nyuma kupatia huyu apeleke. Hakuna, ni huyu mzee tu mwenyewe aliomba mtu, "Tengenezea mimi hii na hii na hii." Na hiyo dam inamaliza Kasauria, hii area yote ingezaa. Alafu ulikuwa ameonyeshwa vizuri, kando ni kupanda miti, kando ni kuweka walls, ile yote ya Aswan Dam. Na huyu mzee alitembea ndio akaona hizi vitu kama hizo.
Lakini mwishowe?
Mpaka hadi wa leo, do you see any water there?
Nini tena?
Shida ndio hii nasema, walisema ugatuzi iletwe huko chini, alafu we napata kuendesha area yako kwa maendeleo. Kile kiko saa hizi ni kuongea tu siasa hii ambao naenda hii, naenda hii, no development.
Lakini siasa inakuja na kupita.
Ni upepo, lakini nchi, project inadumu na inatumika na watu ambao watakuja baadaye. Yes.
Shikilia hapo Bwana Nicholas Domokwang akiwa hapa kwenye studio, msikilizaji, asubuhi nyingine kama ya sasa, anazungumza na kuyapambanua maswala mbalimbali, maswala ya kiuongozi, Vile vile pia kutoka taifa upande wa juu, vile vile mpaka kaunti zetu mbalimbali. Msikilizaji, kuna masuala ambayo yanahusu vitengo vyote mbalimbali. Nataka tuchukue break kidogo tu msikilizaji, tuone kwamba na tukirejea, nataka Bwana Nicholas, manake kama Secretary General kuna barua nyingi umeandika kuhusu mambo ya retirees. Magazeti vile vile pia kuna wakati yamechapishwa, ukaniambia hapa kwamba we and you are planning for a good landing ground. Je, is this good landing ground realistic? Bado tusubiri, tutastaafu wakati mmoja kama vile umestaafu sasa. Kuna wale ambao ni waheshimiwa ambao wako madarakani watastaafu na watakuja nyumbani. Wanasema kwamba power it is temporal. Ikiisha imeisha.
Imeisha.
Ukitolewa umetolewa. Na ukitolewa utaenda wapi? Je, do we have the good landing ground ya kesho na matumaini ya kesho na kuona ya kwamba mambo yako sawa?
Asante. Now, kwa kweli landing ground, mabarua nimeandika nyingi sana.
Ndege inaposhuka.
Ndio soft landing ground. Si unasikia ile ya kwanza, we are retired but not tired, to continue offering essential services to our communities. Hiyo moja ni hii, preparing soft landing ground for the present and the next retirees of all levels. Hatuchukui nasema hii hapana, they will have all come under the name retirees, senior citizens, si junior tena. So nimeandika, nimepeana headquarters, bado majibu kuja. One of the projects ambayo tuna saa hizi ni celebration to mark 20 years anniversary since the founding of Senior Citizens Organization. Na Senior Citizen Organization ilikuwa founded on 30th March 2000, the year 2000. Hadi wa leo ni 20 years. So we want to mark that one, kuonyesha watu kwamba tuko. Na wakati tuko, tuna aim. Na hii aim ni kutengeneza soft landing ground kwa wale wengine. Na kulainisha hiyo iwe soft. Hakuna wakati ambao pension itakuwa inachelewa. Mtu akitoka na kuja naongoja mwezi 3, mwezi 2, pension yake inakuja. Kuna recommendation tulikuwa tumepeana, mtu asitoke kwa kazi mpaka wakati analipwa. After 3 months. Ye tabaki kwa payroll aki-earn. Wakati na imekuwa ready ile kutoka huko imetumwa kwa bank, Ana land kwa soft ground.
Ana land kwa ground.
Ni kwenda kuchukua na kuendelea. That is why most of us, na mimi nasema kila mtu asikie, dunia isikie. Most of retirees wanaisha kimaskini kwa sababu uingia kwa ile savings ya mbele. Wakati inatoka ili ingine na kwama, anarudi kwa hii. Nimeandikia Director of Pensions na Permanent Secretary kwa upande wa finance. Wakati mtu natoka, si tumesave kidogo ile ilikuwa pale.
Naam.
Shule ndio hii na kazi yote.
Na wajukuu.
Na wajukuu hawa. Sasa hawa ile inachelewa katika director ya ofisi ya Director of Pensions ama Treasury kuprepare. Si kosa, Kenya ni kubwa. Na wenye kutaka ni wengi. Kenya mzima. You don't know the idadi. Lakini huyu utarudi kwa ile savings aliyokuwa nayo, akaenda kuexhaust. Amekopa hapa katikati ndo akiongojea ile.
Ako na mkopo kwa benki.
Either benki ama kwa rafiki. Ile kuingia kwa benki ina slash.
Kwisha.
Ile inabaki narudi nalipa huyu mwenyeji hii neighbor yake aliyekopa juzi. Wewe nabaki hakuna chochote kabisa.
Unabaki meut.
Completely.
Hakuna parent. Parent ilikuwa ni ministry kitambo ile serikali. They are not longer with you. Ndio tuliform with this organization. Iwe link between the retiree and the national government.
Na imeweza kusaidia?
Tungali nang'ang'ana kwa saizi, ingawa nimepata tu sasa ile ambao nimepata majibu ni nimepata kwamba wanatengeneza kuona ile ambao proposed amount ile ilikuwa nataka wao wapate, wanasema wamepokea, lakini wangali watakaa chini wafikirie. So hiyo kitu bado hiyo tuwezi kuambia kwa sababu itakuwa hopeful ambao hapana iko hiyo kitu, lakini kumekuwa kuna hiyo neno.
Inaweza kuwa kwamba because of prioritization katika shughuli za serikali ama namna gani, mbona inachukua muda mwingi kama ninyi mlifanya kazi nzuri, mlifanyia taifa hili?
Ni kwamba hii ndio sababu tuko pale katika argument yetu. We are being discriminated because of aging, because we have retired from public service. Because these people are not, when somebody retires, they think that he is not he or she not longer productive to the nation.
Yes.
Kwenda kaa. Sasa ukai, wewe unafanya kazi. Niko na shamba, nataka pesa ya kuweza kulima. Nataka kuweka kununua kuku, nanunua nini vile vitu ambao vinaweza kuweka live watoto wangu. Nataka kulimia au kufanya nini yote.
Labda kwa dakika moja ama mbili hivi, tuko na wabunge, tuko na waheshimiwa, tuko na viongozi. Mbona wasichukulie swala hili ambalo umekuwa ukiling'ang'ania kwa kipindi kirefu, angalau wazungumze labda katika bunge, waweke katika mabunge ya kaunti na waweze kuweka ile uwezo mkubwa?
Public relationship. Natosha hapo? Hiyo imetosha.
Imetosha.
Yeah, imetosha.
Asante sana.
So hiyo ndio vile iko. Sisi tunategemea ninyi media houses. Narudisha asante kwa yale ya juzi. Mlikuja kutusaidia sana, ilisikika. Kuna AGM ambao tutafanya kesho kutwa. Kuna hii anniversary na ile ambao nasema tutafanya katika soft landing ground. Kuna ile project ilikuwa nimekusia siku moja na ambao tutaitisha mchango kwa kila mtu atoe chochote. Tuna project ambao hata iko kwa gazeti, niliweka kwa magazeti. Tunataka kujenga nyumba ya wazee. Kuna wazee ambao wanasumbuka. Na wanasumbuka, hapana nataka wasumbuke.
Shikilia hapo. Shikilia hapo kidogo, tunataka tuingie chumba chetu cha habari. Bwana Nicholas Domoikwang, tukirudi baada ya taarifa zetu za habari, tungependa tuzungumze kabla ya wewe kutoka kuhusiana na jinsi kaunti inavyoendelea sasa hivi. Are we moving in the right direction? Wewe kama mzee, wewe kama kiongozi wa kitambo ambaye umebukia chumvi nyingi, tungependa pia kujua kama tunaelekea katika barabara nzuri. Ninyi mmekaa kama watchdog, mnaangalia vile mambo yanavyoenda. Tutakuwa tunarudi baada ya taarifa zetu awamu ya saa 1. Imegonga saa 3, msikilizaji.